Kugundua vipawa na karama zako na za wengine pia. Unagundua za kwako, lakini pia unagundua za wengine. Hili ni somo muhimu sana, ni muhimu sana kwa mtu aliyeokoka. Na tutakapoendelea kujifunza, nitaendelea kuzungumza mambo mengi mengi mazuri, lakini tutaendelea pale ambapo mchungaji wetu alikuwa amekomea. Kwa hiyo somo linaendelea. Mwambie jirani yako somo linaendelea. Tulikomea ukurasa wa 25, fungua ukurasa wa 26 kama una kitabu hiki. Na tunazungumza leo habari za karama 9 za Roho Mtakatifu. Karama 9 za Roho Mtakatifu. Na mimi niongezee katika utangulizi ambao umeshapita na umetangulia, niseme kwamba moja ya watu waliofanikiwa, ukiona mtu amefanikiwa, sababu kubwa ya watu waliofanikiwa waligundua vipawa na karama zao. Kwa kama una ndoto ya kufanikiwa, lazima ujifunze, lazima ujue kipawa chako. Unapoishi maisha ambayo ya kutogundua kipawa chako au karama yako, unaishi maisha ya mtu mwingine. Maisha yako ni yale ambayo umegundua kipawa chako, umegundua karama yako na umeanza kuitumia. Hayo ni maisha yaliyofanikiwa. Sasa katika mtiririko huu ziko karama nyingi, lakini tunao mtiririko wa karama mbalimbali. Na nataka niseme kwa nini zinaitwa karama. Kuna kitu kinaitwa kipawa, talent, na kuna kitu kinaitwa karama ama gift. Sasa karama ni uwezo wa Mungu, wa kiungu. Karama ni uwezo wa kiungu wa kufanya mambo ya Mungu. Na ndio maana katika andiko letu la msingi utaona Biblia inasema kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho. Karama sio kitu ambacho unakwenda kukitafuta. Karama ni ufunuo wa Roho. Kwa namna ambavyo umejiachilia kwa Mungu, kwa namna ambavyo unajitoa katika Mungu, unapata kupewa karama. Na niliwahi kufundisha hapa habari za Roho Mtakatifu, nikasema Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mtu anakuja na package. Moja ya package anayokuja nayo ni hizi karama 9 za Roho Mtakatifu. Kwa karama sio kitu cha mtu yoyote. Kila mtu anaweza akawa na kipawa, au ameokoka ama hajaokoka, anaweza akapata kipawa. Lakini karama ni maalum kwa watu waliookoka, kwa watoto waliozaliwa mara ya pili, kwa watu waliompa Yesu maisha yao. Karama ndio wanayoweza kupata. Lakini kama mtu hajampa Yesu maisha yake, anaweza akawa na kipawa, kwa sababu uendeshaji wa karama ama kutumika katika karama kunahitaji Roho Mtakatifu ahusike. Na Roho Mtakatifu hakai kwa kila mtu. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watoto wa Mungu, ni kwa ajili ya wale waliompa Yesu maisha yao. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo karama hizi ni kwa ajili ya wana wa Mungu. Watu wengi wanafikiri kwamba anaweza tu akapata karama yote. Anaweza kipawa ni kwa ajili ya, kwa sababu kipawa mtu anazaliwa nacho. Kipawa mtu anazaliwa nacho. Kuna watu wengi wana vipawa wamezaliwa navyo, ni ule uwezo wa kufanya jambo fulani ambao mtu anazaliwa nao. Lakini karama ni kwa ajili ya watoto wa Mungu. Sasa ziko karama 9, ziko karama 9 za Roho Mtakatifu. Kwa nini zinaitwa za Roho Mtakatifu? Kwa nini zinaitwa za Roho Mtakatifu? Zinaitwa za Roho Mtakatifu kwa sababu ni Roho mwenyewe, kwa namna Ambavyo wewe umekaa naye, umeishi naye kama rafiki, umempa nafasi, umetembea naye, namna unavyojitoa kwa Mungu, namna unavyofanya, ni yeye ndio anasema ninataka nimtumie huyu kwa karama hii. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani yako ndio anainua ile karama ambayo inaonekana wewe unafaa kutumika. Kwa hiyo ndio maana zinaitwa, yani utendaji wake wa kazi uko na Roho Mtakatifu. Tutasoma maandiko baadaye kwenye kitabu cha Wakorinto ile sura 12, utaona maandiko yanasema kuna huduma anayefanya ni Bwana, lakini karama anayefanya ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndo ana ile control, anaziendesha hizi karama. Kwa hiyo ni vizuri sana tunapokufundisha kugundua maana yake nini, maana yake unapoijua sasa ile karama yako, una uwezo wa kumtafuta Mungu kwa bidii na ukatumika katika ile karama yako. Mwalimu wetu alifundisha mambo mengi ya msingi kabisa, namna ya kugundua. Hilo ni zoezi la kwanza, namna ya kugundua karama za Roho Mtakatifu. Zoezi la pili liko mwisho wa kitabu, tutakuelekeza na utajifunza namna ya kugundua kwa njia nyingine. Kama ikishindikana kwa hiyo ya kwanza ambayo tumejifunza katika somo la kwanza, la pili na la tatu, kama itashindikana kwamba bado umefanya yote hayo, bado hujui karama yako ama kipawa chako, basi kuna zoezi jingine mwisho kabisa wa kitabu hiki. Karama 9 za Roho Mtakatifu. Kuna karama ya kwanza inaitwa karama ya uponyaji. Karama ya uponyaji ama karama ya kuponya. Ya pili inaitwa karama ya imani, the gift of faith. Karama ya imani. Utajifunza mambo mengi. Kuna imani kama imani ya watu wote, yani kila mtu anaweza akawa na imani, everybody. Kila mtu anatakiwa kuwa na imani. Hata sisi kuja hapa ama sisi kusimama hapa ama sisi kusema tunamwamini, hiyo ni imani. Kuna imani ambayo kila mtu anakuwa nayo, kila mtu anakuwa ana uwezo. Ile imani ya Waebrania 11, uwezo wa kuona mambo yasiyoonekana, bayana ya mambo yatarajiwayo. Hiyo ni imani kila mtu anaweza kuwa nayo. Kila mtu unapokuja unasema nimeokoka, hiyo ni imani. Lakini kuna imani karama, karama ya imani. Sasa hiyo unaanza na imani ile ya kwanza, alafu unaingia ndani sasa na Roho Mtakatifu anakutumia kwa karama ya imani. Tutajifunza mambo mengi. Kuna karama ya matendo ya miujiza, kuna karama ya neno la maarifa, kuna karama ya neno la hekima, kuna karama ya kupambanua roho, na kuna karama ya unabii. Tunaona mambo mengi hapa. Huko mbele kuna somo linazungumza tofauti ya karama na huduma. Kuna unabii karama na kuna unabii huduma. Tutajifunza tofauti ya nani mwenye huduma na nani mwenye karama. Kuna mambo mengi sana yanachanganya leo. Inawezekana mtu anaweza akatumiwa mara moja tu kwa karama ya unabii, akatumiwa tu mara moja akaanza kusema mimi ni nabii. Ama akatumiwa tu kwa mara moja tu na Roho Mtakatifu, siku moja akatumiwa tu katika karama ya kupambanua, ya karama ya maarifa, akasema mimi ni nabii. Utaona wengi leo tunaowafikiria kwamba ni manabii. Kwenye somo hili utajifunza watu wengi tunaowafikiria kwamba ni manabii, wengi wanatumia tu karama ya maarifa, wala sio nabii. Utajifunza tofauti ya nabii karama, nabii huduma. Sema amen. Kuna karama ya lugha, aina za lugha, na kuna karama ya tafsiri za lugha. Hizi ni karama 9 zinazofunuliwa, karama zinazofunuliwa ndani ya mtu, zinazofunuliwa na Roho Mtakatifu, ama Roho Mtakatifu anaweza akakutumia katika makundi haya matatu.
Karama hizi tisa. Hizi karama tisa zimegawanyika katika makundi matatu. Zimegawanyika katika makundi matatu. Maana yake nini? Zinafanya kazi kwa namna moja, lakini zinafanya kazi kwa namna moja, lakini zina mafunuo tofauti. Kundi la kwanza linaitwa karama za nguvu. Karama za nguvu. Sio nguvu ya ugali. Sema sasa karama za nguvu, unaenda kuinua vyuma sasa. Nataka Roho Mtakatifu anitumie sasa kwenye karama za nguvu. Sio vyuma. Karama za nguvu ni nguvu ile ya Mungu. Zinafanya kazi sio kwa kutumia uwezo wako wewe. Zinatumia ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya mtu. Ndio maana zinaitwa karama za nguvu ya Mungu ama karama za nguvu. Hilo ni kundi la kwanza. Na kwenye karama hizi zipo karama tatu kwenye hili kundi. Karama ya kwanza ni karama za kuponya. Karama za kuponya. Hilo ni kundi la kwanza. Karama za kuponya. Mbili, karama ya imani. Kundi la nguvu hilo. Karama ya imani. Na karama ya tatu iliyo kwenye kundi hili ni karama ya matendo ya miujiza. Hizi zinaitwa karama za nguvu. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni kundi la karama za mafunuo ama karama za ufunuo. Karama za ufunuo. Kwenye kundi hili zipo tatu pia. Ya kwanza ni karama ya neno la maarifa. Ya pili ni karama ya neno la hekima. Kama nilivyosema kwenye imani, kuna maarifa kama maarifa mtu anayoyapata kwa sababu amejifunza jambo fulani, lakini pia kwa sababu amejifunza mambo ya Mungu na ametembea na Mungu, kuna maarifa anaweza akayapata, lakini kuna maarifa kama karama na hekima pia kadhalika. Lakini kuna karama ya tatu inaitwa karama ya kupambanua roho. Karama ya kupambanua roho. Hilo ni kundi la tatu. Kundi la pili hilo. Kundi la tatu ni karama za usemi, ama zinaitwa karama za kutabiri ama karama za kunena, lakini ni karama za semi, karama za kutabiri ama karama za kunena. Kwenye kundi hili pia zipo tatu. Kuna karama ya unabii, kuna karama ya aina za lugha, na kuna karama ya tafsiri za lugha. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, nikupe na hilo andiko hapo, utaziona ziko pale zote. Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa 4, kuanzia mstari wa 4, na ile Warumi sura ya kwanza, chukua andiko hilo pia, Warumi sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Biblia inasema, nasoma kitabu cha Warumi, kwa maana Ninatamani sana kuwaona nipate kuwapa karama ya rohoni ili mfanywe imara. Yaani tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Paulo alikuwa anazungumza, anatamani akawaone ndugu zake hawa ili waweze kufarijiana kwa kutumia hizo karama za rohoni. Karama za rohoni. Paulo alikuwa anajua ana karama ya rohoni na ilihitajika sio kwa ajili yake tu, lakini ni kwa ajili ya watu wengine. Sasa tunaanza kuangalia karama moja baada ya nyingine. Na hapa sasa ndio ningetamani ujifunze mambo muhimu sana.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.